All right, and now it's time for us to get sporty on tonight's edition of News at 9 right here at KUTV. And we begin where the fifth edition of the Busia Cross-Border Marathon saw youths in the county encouraged to embrace sports, not only for their physical well-being, but also as a pathway to national development. The event held at the Busia Polytechnic grounds attracted hundreds of young athletes who participated with vigor and hope for a brighter future.
The fifth edition of the Busia Cross-Border Marathon kicked off with pomp and excitement at the Busia Polytechnic grounds, attracting youth from both Kenya and Uganda. Gracing the event was Principal Administrative Secretary in the Office of the President, Arthur Osiya, who emphasized the critical role of sports in youth empowerment and national development.
Mchezo ni kitu ya maana sana katika jamii, ni kitu ya maana sana katika afya yako kama mtu binafsi. Na mimi nataka kuzidi kuhimiza vijana wachukue hizi nafasi zinapotokea kuhakikisha ya kwamba wanabaki wakiwa katika hali mzuri. Hivyo sisi nahimiza vijana, tafadhali tutafute kitu ya kufanya, kama si hii iwe ile ingine ambayo inaweka wewe katika afya sawasawa, inaweka wewe katika mafikira mzuri na jamii itakuwa salama.
Sarah Martha, marathon organizer, has cautioned youth along the Busia-Uganda border against engaging in drug abuse, highlighting the importance of overall fitness and wellness.
Vijana wetu wengi hapa mpakani ambao wanashiriki kwa madawa ya kulevya, na tunataka kuwahamasisha ili regulations za Kenya na za Uganda zipate kukuwa na uwiano ikikuja kwa mambo ya kuregulate mambo ya mihadarati, na above all maneno ya amani kati ya Kenya na Uganda na biashara pia, economic empowerment and cross border trade. Kwa wale ambao hawaendi kukimbia, unaweza shiriki kwa kupata matibabu ya afya yako, kujua hali yako ya kiafya.
And in fact, we are very happy to participate the Marathon Busia border, of which we know health is vital or paramount for our health. Free consultation that are medical and surgical.
Pray together, we eat together, we live together. So we are here to join you for this run to show unity and solidarity.
Kimbia kwetu nyumbani. Mara mingi tunaenda kukimbia kule nje, but at least this time round tunakimbia nyumbani. Of which hapo pia tukikimbia nyumbani tuna motivate wengine pia wakuje.
The marathon not only celebrated cross-border unity, but also served as a reminder of the untapped potential among youth in the region, ready to shine on the national and global stage through sports. Brenda Nyongesa.